Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninaamini kwamba umeweza na kuingia katika wikendi yako ukiwa na nguvu, ukiwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa uko na matumaini ya kumtumikia. Kuna wale ambao humtumikia kwa siku ya leo, humwabudu kwa siku ya leo. Kuna wale ambao wanangojea hiyo kesho. Yote tu ni sawa. Usije ukaangalia imani ya mwenzako ukaona ni kwamba haifai. Mwenyezi Mungu ni yeye anatujua na anajua hayo yote zaidi ya sisi binadamu. Basi kwa siku ya leo, Jumamosi ya leo, ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu aendelee na kutufundisha majira tu ya Mwenyezi Mungu na wakati ambapo anaendelea na kutuandaa kwa sababu ya wakati ambao tunaujua sana, wakati ambao umeweza na kukaribia sana wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Basi kwa asubuhi ya leo, karibia katika runinga yako tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na huyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Karibu tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Asubuhi nyingine ya leo, ningependa kuchukua nafasi hii tumshukuru Mungu na pia nikusalimu wewe mtazamaji. Hujambo? Najua na nafikiri wewe ni mzima wa afya asubuhi ya leo. Lakini kabla ya tujaendelea, ningependa tutangulie kwa maombi. Tuombe. Baba yetu, katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya ulinzi wako usiku wote na pia kwa ajili ya uhai wa siku ya leo. Tumesema ni asante Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii. Leo ni siku nyingine ambayo umetupa maisha. Tunapoanza shughuli zetu za kila siku, tunaomba na kujikabidhi mikononi mwako ukatuongoze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Ndugu mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kuendelea na kusoma neno la Mungu, na ningependa tukaweze kufikiria jambo hili. Kusubiri mtazamo wa Mungu. Kusubiri mtazamo wa Mungu, yaani kuwa na subira. Na nitasoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango huo wa kwanza, nisome mstari huo wa 20 hadi 21. Tusome pamoja. Alipokuwa bado anawaza jambo hilo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, maana amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atajifungua mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kusubiri mtazamo wa Mungu. Mambo haya ambayo tunaendelea na kujifunza ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa Mariamu, kwa Yusufu, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mpango aliyoupanga mzuri kwa watu wa dunia. Na vile tunavyofikiria na vile tunavyoendelea na kuwaza, tumtazame Yusufu. Wakati walikuwa na kipindi hiki cha kuposana, kuna jambo liliweza kutokea pale ambalo hawakulitarajia na hawangeliepuka. Wakiwa katika hali hii, Yusufu aligundua ya kwamba Mariamu ni mjamzito.
Lakini pasipo kuwaza sana, pasipo kufikiria sana, pasipo kuwa na subira, akaamua kumwacha. Uamuzi wa mwanadamu. Mara nyingi tunaharakisha kuamua mambo pasipokuwa ama pasipo kusubiri mtazamo wa Mungu. Kila wakati jambo linapotokea ni vizuri kusubiri na kuliangalia, ukingojea katika jambo hili ni yapi mapenzi ya Mungu, kabla hujaamua, kabla hujaona suluhisho. Yusufu tu alifikiria na akaamua kumwacha Mariamu. Hakujua ya kwamba mimba ambayo Mariamu mchumba wake anayo si kwa uwezo wa mwanadamu, lakini kwa mafikira yake aliona tu, sijui ni kama alidanganywa ama ni mambo gani yaliendelea, aliamua tu kwa haraka kumuacha Mariamu mpaka wakati tu Mungu aliweza kuingilia. Ndugu mpendwa mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yatakupata katika maisha haya tukiwa ulimwenguni huu. Mengine ni mapenzi ya Mungu ili akaweze kuonyesha ukuu wake. Lakini wengi ukimbilia kutoa uamuzi. Lakini ni vizuri kuangalia jambo hata kama ni ngumu kiasi gani, uangalie ni yapi mapenzi ya Mungu katika jambo hili. Unapoamka asubuhi, ni vizuri kuwaza mapenzi ya Mungu kunipa uhai siku ya leo ni yapi? Unamuomba, bila shaka tutaweza kujua mapenzi ya Mungu tunapoomba, tunapojikabidhi maisha yetu kwa Mungu, tunapokuwa na subira, kwa sababu katika maono Mungu anaweza kutufunulia yaliyo mapenzi yake katika jambo fulani. Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, utakumbana na mambo magumu, mengine mazuri. Pia kunayo mengi mazuri yatakupata. Usiamue tu, ngojea uone kusudi la Mungu katika jambo hili. Wakati kuna jambo mbaya limetokea katika maisha yako, usiamue vizuri, usinungunike haraka. Kwanza uwe na subira kungojea uone ni gani ama ni yapi mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kusubiri mtazamo wa Mungu katika maisha yetu. Wakati uko safarini, wakati unafanya shughuli za kila siku, ni lazima kusikiliza na kungojea na kutazama kusudi ama mtazamo wa Mungu. Wengi wameamua. Tunao wengi ambao tumewaona wakipatwa na jambo ngumu, wanakuwa na uamuzi wa kukatisha maisha yao. Wengine wanaenda wanajinyonga, wengine wanajichoma na kisu, wengine wanatumia sumu kwa sababu wanaona ni kama maisha yamewafikia mwisho. Hapana, jambo ambalo litakupata katika maisha haya kuna kusudi la Mungu, na ni vizuri uligojee na usubiri, na kusubiri huku kumkabidhi mambo yote Mungu wetu katika jina la Yesu, na atakuondolea na atakuonyesha kusudi lake katika jambo hili. Sasa Yusufu alikusudiwa jambo nzuri, lakini kwa mafikira yake aliona kwamba ni kama mambo yalikuwa mabaya. Akaamua tu ili amuache mchumba wake. Hata hawakuongea, Yeye tu aliona tu kisiri. Sijui kama unafikiria namna gani mtazamaji. Angeenda amuulize kama ni siku ya leo, jambo hili na tulikuwa tumepanga hivi, limekuwaje rafiki yangu, ili wajadiliane. Angemuelezea, amwambie, si kwa mapenzi yangu kulitokea hiki na kile, lakini kwa sababu hakutaka kusubiri mtazamo wa Mungu, yeye tu aliketi kisiri na akaamua. Kuna wengi ambao wamekusudiwa mabaya na wenzao kwa sababu ya kumfikiria, yani kufikiria mabaya kwa mwenzako. Ama ukiona jambo limetendeka kwa mwenzako, kwa haraka unaamua ili limetendeka kwa ajili ya hii. Hapana, tunafaa kumuombea na kuombeana. Tujue ya kwamba jambo hili ambalo umenipa Mungu kuna kusudi gani na mapenzi yako. Kwa hivyo Mungu wakati wake ulipotimia aliweza kubadilisha mawazo ya Yusufu katika ndoto, akaja akamueleza yale mafikira uko nayo ni ya kibinadamu, hayastahili kuwa ndani ya maisha yako. Ni kwa sababu unayemdhania mabaya si kwa mapenzi yake, lakini ni kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Na alipobadilika akakubali jambo lile. Je, mtazamaji, kuna mambo mangapi ambayo umeamua na mwishowe ukaja kuona umeamua vibaya? Ni kwa vile ulikuwa na haraka kwa uamuzi wako. Na ni vizuri kungojea, kusubiri mtazamo wa Mungu. Tutautazamaje? Ni kwa kwenda katika mbele za Mungu, kumuomba, umuulize jambo hili ambalo limekuja mbele yangu ni la aina gani? Kama ni mbaya, Mungu nionyeshe njia ya kuepuka, na kama ni nzuri, nionyeshe njia nikaweze kushangilia na kukushukuru. Kwa sababu tukiamua tunaweza kuamua vibaya. Tungoje mtazamo wa Mungu kila wakati tunapofanya jambo, tunapoelekea kila mahali, tuwe tunangojea mtazamo wa Mungu. Kwa hivyo katika maisha ya kiungu kuna kuomba, na kama ni jambo ambalo hujaelewa nalo, Mungu atakufunulia. Tusubiri tukaweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu katika mambo yote ambayo yanajumuika pamoja nasi. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mungu wetu, asante kwa neno lako ambalo limetufundisha kusubiri mtazamo wako. Mara nyingi tunaamua vibaya kwa ajili ya kutokuwa na subira. Tupatie nafasi na ututie nguvu ili kila mahali na kila wakati tukaweze kuwa na subira katika kuyangojea mapenzi yako. Tusaidie sisi zote, tubariki siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Kusubiri mtazamo wa Mungu. Ni kweli kabisa, sisi binadamu wakati mwingine huamua mambo tukaweza na kujiamulia tufanye hivi, tutende yale, lakini hatujaweza na kungojea wakati wa Mwenyezi Mungu. Hapa tumefundishwa na tukaona kwamba Yusufu ni kweli alikusudia kumwacha Mariamu kisiri, lakini wakati wa Mwenyezi Mungu ulipowadia, aliweza na kutuma malaika wake na akaweza na kumwambia haya na yale, fuata haya na haya yaliweza na kufanyika kupitia njia fulani, na Mungu akaweza na kuonekana pale, maana wakati wake ulikuwa umewadia. Je, Wakati ambapo yani unachukua tu mtazamo wako, unachukua hatua, unajijazia, unasema hapa ninaamini na ninajua kwamba ilikuwa hivi. Wewe huwa unamuulizia Mwenyezi Mungu, huwa unaomba kwanza. Inafaa tu tungojee na tusubiri kuona mtazamo wa Mungu mwenyewe katika hili jambo ni upi. Tunapaswa kuwa na subira ili tukaweze na kujua na kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika hilo jambo ni yapi. Usije ukaendelea na kunjazia mambo, usije ukajiona ufai, usije ukaona mwingine afai, lakini unjaangalia mtazamo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa umepatwa na jambo, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anakuja, ataweza na kutumia hilo jambo ili akaweza na kujidhihirisha kwako. Lakini wewe unanjazia, unaona kwamba nimeisha, unaona kwamba mambo kwangu sasa ni hapo na hapo, yamekwama na ni hivyo na hakuna kuendelea na mbele. Lakini Mwenyezi Mungu naweza kuwa ni wakati wa Mwenyezi Mungu umeweza na kufika ili akaweze na kukutokea, ili akaweze na kukubariki. Tuangalie na tuombe Mwenyezi Mungu na tungojee mtazamo wake na tungojee kutoka kwake. Tuwe na subira, acha kukimbilia mambo, tusije tukamalizikia pale wakati ambapo tunakimbilia mambo bila tu kuulizia Mwenyezi Mungu. Reverend, tumeshukuru sana, barikiwa sana. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu, dada zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu na kumtumikia kwa siku ya leo. Basi ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na akawabariki, Mungu na akawainue kiroho, na pia watumishi wote ambao watakuwa wanawatumikia, Mungu na awabariki na muwe na ibada njema. Bye bye.